Ile incident ya ule msee wa Busia mwenye alichomwa na maji moto na fiancé wake. Alafu pia kuna incident ya huyu dem alienda kuwa na msee wa Amerika huyo. Yeah. Na pia another incident ya jamaa fulani alikuwa released after kuwa discovered ako innocent for charges zenye alikuwa amewekelewa za rape. Tukienda bado kwa hii video ya Busia, nobody is talking about it just because inahusu boy child. Yeah, but ingekuwa in the reverse ndio the case, ingekuwa mbaya. Yeah. Alafu pia unaangalia huyu msee mwenye alikuwa released after kuwa discovered ako innocent kwa makosa yenye alikuwa amewekelewa ya rape by his daughter. I'm just wondering, like, serikali haiwezi chukulia hatua mtu mwenye alikuwa behind the accusations? Kama ni bibi achukuliwe hatua. Yeah. Mbona most of the people wenye wanakuwa wameshikwa kwa makosa yenye hajafanya, unapata after wamekuwa discovered innocent, mambo inazima tu hivyo. Unapata nobody cares about trauma msee ame go through while in prison. Yeah, the torture, the psychological and physical torture zote, nobody cares. And it's high time pia government come through kwa watu wenye wanapatikana the brains behind watu wenye wanashikwa kwa makosa hajafanya, wachukuliwe hatua pia. It's high time. Yeah. Hata kama ni family bwana, wachukuliwe hatua kwa sababu we imagine ufungwe hizo miaka zote. Let's say for example ufungwe for maybe ufungwe 20 years, alafu unakuja kudiscover on the 15th year of you in prison, that's when the victim anakuja ku clear the air, aseme it was all a script. Yeah, alikuwa forced into saying that ulimrape. How will you feel? It's not right, ndio? Yeah, so it's high time pia gava come through bwana. Watu kama hao wenye wana accuse wenzao falsely pia chukuliwa hatua. Yeah. Tukirudi back to issue ya Busia, huyu msee wa Busia amechomwa na maji moto. Sijaona hiyo issue ikiongelewa sana. But ingekuwa ni dem, ingekuwa noma. Ingekuwa ni dem bwana, watu wangekuwa wameshare hii story mbaya sana. Ungeanza kuona hapa ma purple profile pictures. Eh? Lakini now that ni msee, nobody talked about it. Na kama kuna watu waliongelea ni wachache sana. So tunaenda wapi? Eh? We are busy protecting the girl child while tunaumiza the boy child. Eh? Kina msee alichomwa maji vibaya sana na maji moto. Alichomwa vibaya sana. But ingekuwa the reverse is the case. Ingekuwa ni dem ndo amechomwa na maji, saa hii kungekuwa kubaya. Eh, watu wangekuwa wameshare hii story imeenda viral kabisa. But not that boy child, no one cares. So kitu nashangaa tu ni boy child, mtetezi wetu ni nani? Yeah, nani atatutetea? Are we really safe? Girl child amekuwa over empowered. Hadi sasa hii boy child hana say, hana nguvu. Sio poa. Na bado ukiangalia incident ya huyu mwenye alienda kuna msee wa US, oh ni nini, alikuwa anajua anaenda kwa mafuta. Alafu akarekodiwa. Uliona venye kulienda. Eh, kila kitu wakaangusha boy child. Hata hawakuangalia dem amefanya hivi na hivi, dem ndo amejipeleka. Kuna hii part yenye dem anashika msee msolombo. Hiyo part haijaongelewa. Eh, kila kitu sasa ina revolve boy child ndio mbaya. Sio fair man. Yeah. Kila kitu mnasema boy child ni mbaya, boy child ni mbaya. Eh, na hata nyinyi mnaona hiyo video ukiangalia vizuri video ya kwanza. Sijui kama ni ya kwanza ama ni ya pili, I don't know. But ukiangalia hiyo video vizuri from the beginning utapata there's a point dem aliingiza mkono akashika msoloba msee. Hiyo haijaongelewa, lakini but ingekuwa ni msee ndiye ameingiza mkono ameshika shughuli ya dem, ingekuwa noma. Ungesema oh sexual harassment. Ungesema boy child ameharass girl child sexually. But not that boy akikuwa sexually harassed, nobody talks about it. Tunalalia sana girl child, tunasahau pia boy child pia anahitaji pia kuwa na right zake. Like say for example boy akirepiwa sahi aende apeleke ripoti, hata haitaenda mbali. Sidhani kama itafika kotini. But girl child, yeah. Girl child akienda kupiga ripoti aseme amerepiwa, The first order of business ni kushika mtu mwenye amekuwa accused, but when they reverse the case, nothing happens. Will fight for us, man? Aya, as boy child, nani atakupigania? That's the big question. That has been my time, Nakoz. See you in the next video. Adios.